Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Na kusalimu mara tena mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu pale ulipo, bila shaka natumaini kuwa mzima wa afya na kukaribisha mara tena kufuatilia kwa ukaribu uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za wanaripota wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo, pia habari za kitaifa na kimataifa. Grace Pascal ni jina langu, mchambuzi wako wa siku, nasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash. Unifuate kwa ukaribu ili uweze kuelewa vya kutosha. Karibu. Na kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kiundani wa uchambuzi wetu, tunakuwa tukipata fursa ya kuletewa habari muhimu ambazo za leo zaletwa kwako na Sudi wa Sudi Valentin.
Asante sana kabisa Bi Grace Pascal kwa kuweza kunipa habari muhimu, na tuanzie hapo katika mji jirani wa Uvira. Shauri la vijana katika mji wa Uvira limeomba kwa viongozi vya sheria pamoja na uongozi wa mji huo kutoa ripoti ya kubaini waliohusika na kifo cha aliyekuwa mfanyabiashara Richa ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao bado hujulikana mpaka sasa yapata siku za kutosha mjini humo. Na huko Butembo ni kwamba mtu mmoja ameuawa na wengine kujeruhiwa vikali kwa kupigwa risasi na majambazi ambao bado kujulikana usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya tariki 19 Februari 2024 katika kata la Rugenda, manispa ya Bulegera mjini Butembo. Na mwishowe ni huko Moba ambako mtu mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 amejeruhiwa vikali na kulazwa kwenye hospitali kuu ya Kirungu, hivyo ni kiisha kupigwa visu na majambazi ambao hadi sasa bado kujulikana usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya tarehe 19 Februari 2024 katika kitongoji cha Kirungu. Naweka nukta kwenye habari muhimu.
Ni kushukuru sana Sudi wa Sudi Valentine. Na sasa ni uchambuzi wenyewe kwa kina, tukianzia jijini Baraka ni kwamba licha ya kulipa na kulipisha pesa za nyumba, bado kuna mapashwa mengi ambayo mpangaji na mwenye nyumba wanapashwa kutekeleza ili kuepukana na mizozo ya kufia udongo. Ameyasema hayo Bwana Shelinda Shele, mkuu kiongozi wa kitengo cha Habitat mjini Baraka. Kwake mkuu kiongozi huyo ni kwamba watu wengi wanafanya vitu bila kujua madhara yake, hivyo mpangaji ana mipaka yake katika eneo analoliishi kama alivyoeleza.
Bailleur kuna kiwanja mtu anakuya nipange nifanye kazi mbuli, anamwambia we peke ujenge, utakalkile mamiezi franga yenyewe utafanya, tunakalkile ni miezi ngapi ya kuikala bila kulipa. Ile ni mizozo mkubwa. Service inafika pale inauliza hapa ni kwa nani? Ni kwangu, mwenye kujenga ni ule. Sheria inasema hivi, kamata parcele yako mlombe ule locataire akupatie we franga ujenge, we peke ujenge. Juu ule locataire akijenga kesho kesho yake mtaenda kuparke, locataire atakushinda. Locataire ndio alilipa wafundi, locataire aliuza misumari quincaillerie banamjua iko na facture, locataire ndio anauza vyote sima. Sasa wewe utakuwa nini kama ule locataire atakuwa parcelle yako mayela? Na locataire naye anaweza kapata magumu ya namna gani? Wakati yeye naye anasema mbo anajenga, mnasikilizana, Mungu anasaidia, mnakia kufanya makalkili, mnakutana ni miaka 5 ya kuikala bila kulipa muli. Nyumba inafanya mwezi 6, nyumba inabomoka. Sheria inasema kama ile contrat yenu inaishia pale, ule locataire ana droit tena ya kuanza nyumba, mnapisha kuanza contrat ya mupya.
Mwishowe amewataka watu kabla ya kupanga na kupangisha nyumba kwenda kuchukua ushauri kwenye kitengo cha Habitat kama alivyorejea mara tena.
Tunaambia watu locataire na babailleur, kuko dossier za nguvu sana, mukuye ku service kulomba conseil, abata kuua abata kulipisha hata infra me ni kusema mie nataka kujenga pale, mie si kwangu, inalomba nini? Mtoto anafika pale mpaka anamaliza universite iko pale, yeye anayaka ni kwao, uona kufa yeye babake ana kisha ule mtoto anasema babako alikuwa anapanga, iko impossible. Tu anaambia ba locataire na babailleur mukuye kulomba conseil, surtout mu angle commercial, kiwanja wazi kiko kubarabara na ile Fasi kuko clientèle ya baklia ya banani, anakwambia ujenge kanyumba, mwambie twende ku service ya habitat juu pale habitat ni témoin, lakini kizuri zaidi mupatie yeye franga, paske leo natuambia weye locataire usilete modification hata moya kunyumba yenyewe unapanga ku terrain yenyewe una pour dire quoi, ukimodifie utakuwa na preuve.
Tukiwa bado jijini Baraka ni kwamba raia waathirika wa maji ya mvua na upepo mkali uliotokea mwishoni mwa wiki iliyopita wameomba kwa serikali ya mji na ile ya mkoa kuwajia kwa misaada, kwani wamepoteza vitu vingi kutokana na hali hiyo. Upande wake mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Dr. Profesa Nyamanjoku Ishibwela Obedi ametoa mkono wa pole kwa waathirika. Mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ametuandalia ripoti ifuatayo.
Katika mazungumzo na baadhi ya raia wa muji wa Baraka ambao ni waathirika wa mvua na upepo vilivyotokea mwishoni mwa wiki iliyopita, wametaja kwa sasa wanaishi maisha yasiyopendeza kwa upande mmoja, hasa pale baadhi ya vitu vya ndani viliharibika. Hawa waomba kwa serikali na watu wenye moyo safi kuwajia kwa misaada.
Samedi bukuche dimanche, maji ilitusumbua sana usiku saa 7 usiku, sasa tungai usingizi kusikia tu matoni ya mvua ile ya kalikali inakuya kumanjanja na piga piga, tulikuwa najipiga piga hapo hivi, lakini tukupata hata solution moja. Kaenda paka kutanganyika kule kufungua, maji inaingia mnyumba, watu hivi wanateseka na mai hivi. Mimi nasikia mchoko sana mwili, tunaomba tu ya biwanja hivi tu vinaenda na mai, hatujui kama tutakuwa wageni wa nani, juu ikanyesha mingi mbo venye vinaharibika, makae madokima ya masomo, unga, manguo na matela na vingine na vyote viliingia mai, na tunapendekeza serikali ya Kongo itusaidie ya kupumzika juu huko hivi mai iko na tusonga kila wakati, hatuna nafasi ya kwenda. Utasikia mai inapanda panda kufika kule yulu, manyumba zinapanda bei, wewe utasikia 20,000, wewe utasikia 50,000, wewe utasikia 60,000. Kama kuna watoto 10 wanakwambia hawatakupangisha kunyumba juu kuna watoto wawili au watatu. Ya muhimu tunapenda serikali ya Kongo tusaidie juu tunateseka sana juu ya mai.
Hata hivyo, mbunge mchaguliwa kwenye ngazi ya kitaifa tarafani Fizi, Dr. Profesa Nyamanjoku Shibwela Obed ametoa pole kwa waathirika hao na kutaja kuwa yuko pamoja nao.
Tulipata habari ya pepo ambayo ilikumba manyumba. Mvua ilikuwa ya mvua ya pepo na manyumba zikaribika, manyumba zikaenda mabati kwenda na vingine, na hiyo lote ileta shida kwa wakaaji wetu wa tarafa la Fizi, zaidi sana wa Baraka. Tunapenda kupana pole tena, pole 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 tena kwa wale wote walipata shida za kubomolewa na manyumba wa vifaa na vyombo fulani fulani vya nyumba kuharibika. Tunapenda kuwapatia pole sana tena sana. Tunajua kama inakuwa shida, lakini pamoja na ile shida tunakuwa mko nyie peke, tunakuwa pamoja na Mungu akisaidia, tutaangalia gisi tunaweza tukasaidiane, lakini kwa sasa mamwaya ya kuwa bado ni kusema tu tunaomba mvumilie, ya lazima mjue kama tuko pamoja, na wakati Mungu akibariki ndio tutaendelea kusaidiana. Na wapa pole zaidi sana, na muwe na moyo wa tumaini, kama hamuko nyinyi peke, tunakuwa sisi sote pamoja kwa hiyo shida, katika kiroho, katika kimawazo, hata matendo masiku zitakayokuja. Basi Mungu aendelee kuleta faraja na tumaini ili muendelee kupiganisha maisha. Ni kupiganisha maisha, ni kupiganisha kabisa, tusife moyo, ijapokuwa kama shida ilifika vile, ni kuendelea tu kutumika na Mungu atawasaidia.
Ni vyema tuwajulishe kuwa mvua na upepo vilivyotokea mwishoni mwa wiki iliyopita vimepelekea nyumba nyingi kubomoka na zingine kuruka paa, ikiwemo hata shule kadhaa za muji wa Baraka.
Kule ndani ya sekta ya Nganja, idara ya askari polisi kijijini Misisi imewasaka wanaume wanaojifanya kuwa wanawake na kufanyikiwa kunasa mmoja kati yao siku ya Jumatatu ya wiki tunayo. Mwenzetu wa huko Misisi Masemo Balole Valante ana mengi zaidi.
Idara ya polisi ya hapa kijijini Misisi imeenda kumkamata kijana mwanaume mwenye kujifanya kuwa mwanamke tangu asubuhi na kuweza kumweka nguvuni. Huyu anashutumiwa kuendesha vitendo vya ndoa na wanaume wenzake kwa kuweza kujifanya mwanamke. Hata hivyo, wakati alipokuwa akihojiwa nalo idara ya polisi, amehakikisha kwamba hayupo peke yake, ila kuna wenzake ambao huwa wanafanya kazi hizo kwa kuweza kujifanya wanawake.
Mifataki
Jina yako yenyewe unafanya kama kazi yako?
ya revo ndo natumikisha kwetu ni Baraka kwa kuko mamangu, kwa lakini kwetu kwa asili ni Kavoki.
Hii kazi ya kukuwa mwanaume unajifanya kuwa mwanamke ulianza tangia siku gani?
Nilianza pa majuzi juzi, akuyapita hata miaka tiza kwatu ni mwezi
Ushapita miaka ngapi? Na mumiezi ushalala na wanaume wangapi ba hapa kwanza Misisi?
hapa Misisi batiza kwatu ni bawili Baraka hata umasi kulalaka naye jua kwele Baraka sikukaweza kuliko kama mamangu nishatembea nabo ni bawili tu ndio nishatembea nabo.
Muhoteli wala mnyumba?
Umoya niliendaka kunyumba yake, mwingine nililipaka shambre muhoteli na nabambia mepeke evo peke bana namwambia niko mwanaume nebo nabo banasema sisi tunapendaka bapede kushindia mwanamke.
Na
Ndo vile tunasikilizana tunaenda. Kizapenda serikali niache uhuru.
Kusudi uendelee kufanya tena ile hali.
Mwende mweteza nipasha ushauri yenye jinsi niteza tembea.
Bana wewe ushapima kuna nini, ushapima kulala na mwanaume. Ushauri gani wewe unaweza penda ufanye bazazi yako kwanza wakufanzie nini mbele ya serikali kusaidia kutafutia dawa?
Niteza nitafutia dawa. Lakini venye nilikuwa nishaanza tumika hizi masiku, nilikuwa nishaanza tumika nirudie kunyumba kwa huko mamangu. Jua huko niko nikala kwa kuko tate yangu.
Wewe unapenda utumike kazi gani kusudi upate hizo franga?
Hizo franga ya transport nilikuwa penda nitumike munganda. Nikikaribisha kilia, niuliza wewe uko aye, mimi namwambia kiwazi gisi vya nikalaka.
Namwambia hayo ufungule maneno, unamwambia
Namwambia mimi niko mwanaume na yebo banasema se abo banaume ndio tunapendaka kushindia mwanamke. No nakuta nanipashia kama ni ile 20,000 wale ile 10,000 wale ile 15,000 tunaingia maisha. Maisha kwa nguvu, ndio maana niliingia muyo kazi.
wewe unasema kwa mzaliwa wa territoire ya Fizi. Na hii territoire iko na bulongo yenyewe iko na mali, unaweza lima, unaweza pelete, unaweza fanya kila kazi. Unaweza fanya ile kazi na ungaliki na nguvu, haiko sema unazeeka. Hauwezi penda ukamate jembe basi, wala uende kumiba huko na mnaponda hata majiwe basi.
Vile bishaka nishinda.
Uende basi mu restaurant huko na sikula masani.
Dawa nayo ni kazi tu ya mzuri. Nilijaribiaka kulomba kazi ma restaurant, bakaniambia se bajera wote baishainia. Nikaona basi niingie basi mabwate nijaribie. Nilomba hata basi kazi ya budishambre balikuwa baisha nitikia mule mwa nani makaluji. Kuona tena bakasema sema hapana, hatuwezi kutia. Tulikuwa tisha sababu, tulikuwa tishatia mwingine.
Hivi serikali kikufunga sasa hivi batakuwa wanakuonea au batakuwa wanakusaidia kidogo?
Abatakuwa bananionea, atakuwa bananisaidia.
Batakusaidia kunini wakati serikali inakufunga? Nini ndio itakusaidia mwa akili yako?
Maneno yangu ndio yenye itaniokoa.
Maneno yako.
Ndio.
Maana napenda bakufunga.
Mimi hapana, sipendi banifunge. Kapenda baniache uhuru.
Baki ulipia tiketi urudie kono Baraka, utaenda?
Nitaenda hata leo leo.
Kumbuka ya kwamba hali ya kufanana hivyo imeenda kuripotiwa mara tena mwaka uliomalizika, yaani mwaka wa 2023, ambapo mara tena idara ya polisi iliingilia kati na kuweza kusafirisha baadhi ya wanaume waliokuwa wakijifanya wanawake katika vijiji vyao vya asili. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemo Balole Valente kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Kule tarafani Uvira, shauri la vijana katika mji wa Uvira limeomba kwa vyombo vya sheria pamoja na uongozi wa mji huo kutoa ripoti ya kubaini waliohusika na kifo cha aliyekuwa mfanyabiashara Richa ambaye ameuawa kwa kupigwa risasi nao watu mpaka sasa bado kujulikana, yapata siku za kutosha mjini humo. Katika mahojiano na Redio Kivu Baraka, naye mwanasheria Chako Changu Bonane, mkuu kiongozi wa shauri la vijana pa Uvira, ameonyesha kuguswa na uzembe unaokuwa ukiendeshwa na vyombo vya sheria kwa kutokuwa na uwezo wa kubaini wahalifu wa mauaji kila mara ndani ya mji huo, kama alivyoeleza.
Tangu Richa alikufia, Richa ambaye alikuwa karibu sana na raia, karibu sana na vijana wa Uvira, tangu alikufia hakuna kitu ambacho kimeishafanyika. Kwa sababu gani nasema kwa fanyika?
Hatuyaona rapport moja ikikuwa publié, hatujasikia hata autorité moja anasema kwa ajili ya kifo ya Richa ama kitu kimoja ambacho kinasemeka kwa ajili ya kifo ya Richa. Watu wote wako kimya, viongozi wote wako kimya, justice militaire comme justice civile, autorité wa urbaine wa ville ya Uvira, Pasteur Keza Muhato, hakuna ambacho kunaambia watu juu ya kifo ya Richa. Mpaka kama vile ni watu tuko kama vile mwenye alikufa alikuwaka mbuzi ama alikuwaka nyama, juu hata nyama nayo ikufe watu wanasemaga. Hiyo inatutia sisi kama vile woga na kusema kwamba kila mtu anaweza kupigwa masasi na akakufa, hakuna kitu kitafanyika katika vile ya Uvira. Mtangazaji, tumejiimpliquer mu niveau moja ya na kuambia kwamba kuna kijana mmoja wa Uvira mwenye metosha maaudio ya watu walikuwa wanamenacer kuua Richa tangu mwezi wa 4. Ndio tumejua sasa leo, tangu mwezi wa 4 2023 kuna mtu mwenye alikuwa na menacer kuua Richa, maaudio ziko, kuna watu wenyewe walikuwa wanaita Richa Murundi, lakini mpaka sasa kile kinafanyika. Kuna watu wenyewe wamehitaji, vijana wamejitahidi kutosha marésultats mbalimbali, maneno mbalimbali juu ya pousser justice kuenquêter juu ya kifo ya Richa, lakini mpaka sasa hakuna kitu. Kwa nini tunajiintéresser na hiyo? Ni kwa sababu, mtangazaji, tulipenda kujua nani anaua watu katika ville ya Uvira, nani iko à la base ya non développement ya ville ya Uvira, nani mwenye apendi wengine waendelee na anaipenda tubakie katika mbombo watu, tubakie katika giza nyingi, japo hiyo kuna watu wenyewe wamejiangalia kwa ajili ya usalama, maendeleo ya mjini ya ville ya Uvira, na katika watu wale Richa ni modèle kwetu.
Mwishowe ameongeza kuwa ni vema serikali kufanya kila liwezekanalo juu ya wahalifu wa mauaji ya mwananchi Richa wakamatwe na kuadhibiwa kama alivyorejea mara tena.
Sisi tunaomba kwamba tujue résultat za enquête juu ya kifo ya Richa. Ya pili, tunaomba kabisa tuone justice ituprésente watu wenyewe wameua Richa na wahukumiwe sawasawa na sheria zinavyosema. Ya tatu, mtangazaji, tunaomba kwamba ijulikane wazi kwamba wanani walicommanditer kifo ya Richa, sababu haitawezekana kuua mtu kama vile na ule, hata kama wengine wanakufa, ndio haiwezekani. Mbona wanashindwa kudémanteler réseau ya wacriminels wenye watu na uana katika ville ya Uvira? Kwa nini sisi tukijitia tunapata bunduki yenye na iba yenye na uana? Kwa nini uwile hatumewaachia? Ni kwa sababu tumejua kwamba iko crime moya organisée mu niveau moja za juu, ndio maana hatukubaliani na méthode ambazo wakubwa wanatumia. Tunahitaji kabisa tuwaone wako watupatia résultat, hapana maneno. Nikwambia kwamba justice isipofanya kazi yake, hapo nikupatia nguvu ya pression, lakini ikifanya kazi yake vizuri na kutuonesha wenyewe wamekuwa la base ya kifo ile, hapo inatuambia kwamba inafanya kazi na msoutenir kwamba niendelee kufanya ingine kazi ya zaidi. Ndio maana sisi tuko tayari, tunaangalia tu, itafika wakati mambo yataharibika juu ya kifo ya Richa kusipokujua wanani wenyewe wamemuua.
Na sasa nampisha Omari Makelele Uzil kwa habari za michezo.
Asante sana Bigras Pascal kwa kuweza kunipatia fursa ya kuweza kuwaletea habari za michezo. Tuanzie katika mji wa Baraka ni kwamba wiki ya 13 ya michuano ya ligi ya nyumbani ima championnat local itaweza kutimua vumbi ifikapo siku ya pili ya wiki hii ya tariki 20 Februari 2024, ambako mechi mbili zitapigwa katika uwanja wa Maendeleo majira saa 7 kamili mchana. FC Mwemezi Sport watapepetana vikali dhidi ya FC Presqu'île Dobwari, huku timu ya Flambeau wataweza kuwakaribisha vijana wa Kibonjwa Sport. Katika habari zingine za hapa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kwamba mchezaji kutoka Zambia Tandi Mwape ameondoka rasmi klabu ya TP Mazembe yako mjini Lubumbashi na kujiunga na klabu ya Zesco United ya huko Zambia, kisha mchezaji huyo kuonekana kutokutumiwa na kocha wa klabu ya TP Mazembe Msenegal Lamine Ndiaye. Na huko katika nchi jirani ya Burundi ni kwamba michuano ya ligi hiyo ya Burundi wiki ya 12 maarufu Primus League iliweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ya wiki iliyopita. Timu ya Vitalo walitoka sare 2-2 dhidi ya Amasipiri, huku timu ya Interstar wakaweza kuwatambia timu ya Burundi Sport Dynamic mabao 2-0. Tel Aviv wakaweza kuwatambia timu ya Magara Young Boys mabao 3-2, huku timu ya Moso Sugar wakatepeta mbele ya Shangazi bila Mjomba kwa kutambiwa mabao 2-1 na vijana wa Aigle Noir. Messager Ngozi Wakaweza kuwatandika timu ya Bumamuru mabao 2-0, huku timu ya Kayanza United wakawatambia timu ya Tigre Noir mabao 2-0. Rukinzo Football Club wakatandikwa mabao 2-1 na vijana wa Olympic Star, huku timu ya Musongati wakaweza kuwatambia bao 1-0 vijana wa Flambeau du Centre. Na huko katika bara la Ulaya ni kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itaweza kutimua vumbi usiku wa siku ya pili ya wiki hii ya tariki 20 Februari, ambako mechi mbili zitaweza kupigwa katika viwanja mbalimbali. Katika uwanja Giuseppe Meazza huko nchini Italia, Inter Milani watawakaribisha vijana wa Atletico Madrid hapo nchini Uhispania, huku timu ya PSV Eindhoven huko nchini Ukraine watakabiliana vikali dhidi ya klabu ya Borussia Dortmund huko nchini Ujerumani. Lakini michuano mingine itakuwa ni ya kuendelea siku ya tatu ya wiki hii. Programu ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata. Tumalizie na tetesi za usajili Bigras Pascal zao katika bara la Ulaya ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Manchester United hapo nchini Uingereza Marcus Rashford yuko kwenye orodha fupi ya klabu ya Paris Saint-Germain huko nchini Ufaransa kuchukua nafasi ya mchezaji Kylian Mbappe Lottin ambaye ana nia ya kuondoka klabu hiyo msimu huu ujao. Klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania wamebakiza jezi namba 10 kwa mchezaji huyo Mbappe iwapo atajiunga na klabu hiyo akitokea katika klabu ya Paris Saint-Germain, gazeti la Mundo Deportivo limeweza kuandika. Lakini vile vile rais wa klabu ya Real Madrid Florentino Perez ameambia wachezaji wa klabu hiyo kwamba Mbappe ataweza kujiunga na miamba hiyo hapo nchini Uhispania msimu huu wa joto. Na ni kwamba mwishowe klabu ya Milan AC huko nchini Italia itazingatia ofa ya zaidi ya euro milioni 100 sawa na paundi milioni 85.5 kwa mshambuliaji kutoka Ureno Rafael Leao mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia anahusishwa na klabu ya Paris Saint-Germain kuweza kuchukua mikoba ya mshambuliaji machachari kutoka Ufaransa Kylian Mbappe Lottin. Naweka nukta katika habari za michezo.
Ni kushukuru sana Umari Makelele Uzile. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, unasikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu toka idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia mitabendi ya 93.0.
Kampuni Prison Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni ripoti za waandishi wetu, tukianzia jimboni Kivu Kaskazini ambako vuguvugu za kiraia pamoja na mashirika ya kiraia mjini Goma wameandamana siku ya Jumatatu ya wiki tunayo ili kuomba kutamatishwa kwa vita vinavyoendelea kupamba moto mashariki mwa DRC, huku wakidai kuwa ni vigumu kuvumilia mapambano hayo. Radio Kivu Goma tunajiunga na mwenzetu Jimmy Shukrani Bakomera kwa ripoti kamili.
Maandamano haya yalianzishwa kunako masanganjia Sinyers katika mji wa Goma, mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Waandamanaji hawa ambao wengi miongoni mwao ni wanamemba wa vuguvugu za kiraia hata na shirika za raia katika mji wa Goma waagiza kutamatisha vita vinavyojiri wilayani Masisi, Rutshuru hata na pande moja la wilaya ya Nyiragongo. Katika nyimbo zinazojaa uchungu mwingi hata na hasira, vijana, wanawake, wasichana hata wazee wa makao makuu ya jimboni Kivu Kaskazini wasema la kwa uwepo wa nchi zinazosapoti wagaidi wa M23 wanaotongana siku baada ya siku na jeshi tifu kwa serikali ya Kinshasa FARDC. Kabla msafara wao kuanzishwa, waandamanaji hawa walichoma kwa moto bendera za nchi ya Marekani, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Rwanda hata Uganda, yote katika lengo la kushutumu sapoti inayotolewa kwa M23 kutoka nchi hizi. Waandamanaji wasema kwamba hawatavumilia bado wanachoita uvamizi wa nchi jirani kama Rwanda na Uganda kwenye udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pasipo jumuiya ya mataifa kufanya jambo halisi. Takribani watu 300 waliohudhuria maandamano haya waomba serikali ya Kinshasa kuondoa ushirikiano wote ulioko kati ya DRC na nchi hizi ambao zavamia nchi ya Kongo. Ingalao meya wa mji wa Goma kupitia kitangazo alichoweka hadharani alikataa uwepo wa maandamano yoyote katika mji wa Goma. Taasisi za usalama mkiwemo polisi ya taifa hata hizo za serikali FARDC zilionekana kulinda usalama wa waandamanaji tangu mwanzo hadi mwisho, ingalao hali ya usalama mdogo unaotizamika siku hizi katika pembezoni mwa jiji la Goma.
Safari yao waliotahadharisha kuendesha hadi jiji ndogo la Sake wilayani Masisi, nafasi ambapo kunaendeshwa bado mapambano kati ya jeshi tifu kwa serikali FARDC na waasi wa M23 haikufaulu, kwani polisi ya taifa iliwasambaza walioshiriki maandamano hayo pale walipofika kwenye masanganjia SSLK ndani ya kata Lac Vert kwenye barabara kuu nambari 4 Goma Sake. Maandamano haya yamejiri mjini Goma jimboni Kivu Kaskazini baada ya wiki moja tu tangu pale kulipoendeshwa maandamano mengine yenye hali ya juu jijini Kinshasa, ambapo wakaaji walikuwa wakiagiza kufungwa kwa ofisi mbalimbali kwa ubalozi wa nchi zinazoshirikiana na kusapoti waasi wa M23 katika vita mashariki mwa Kongo. Goma, Jimmy Shukrani Bakomera, Radio Kivu Baraka.
Tukiwa bado jimboni Kivu ya Kaskazini, mtu mmoja ameuawa na mwingine kujeruhiwa vikali kwa kupigwa risasi nao majambazi ambao bado kujulikana usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya tariki 19 Februari mwaka huu tunao katika kata la Rugenda manispaa ya Bulengera mjini Butembo. Zangos Moviswa Kapuni kutoka Butembo ametuandalia ripoti ifuatayo.
Majangili waliokuwa wamebeba silaha waliingia nyumbani kwake Kakule Mastaki, mkaaji wa Chembechembe Matsinde, kata la Ruenda, kutoka mtaa Bulengera. Majanguti hawa walimtishia baba wa nyumba, jambo ambalo lilimhuzunisha mwanaye Kambale Kakule Clovis, ambaye kwa kutaka kumtetea babaye alipigwa risasi kwenye kifua chake na kufariki papo hapo. Babaye kutaka pia naye kujikinga alipigwa risasi tatu katika mguu wake. Ni majirani ndio walimuokoa kumpeleka Halamba Halumbe kunako hospitali ya Katwa kwa kupata matibabu. Shirika la raia mtaani Bulengera la shutumu vikali mauaji haya. John Kameta ndiye kiongozi.
Sisi wasimamizi wa shirika la raia kunako komine yetu ya Bulengera, na tunaita vile wakubwa waweze kuona nini wataweza kufanya kome strategia, nini wataweza kufanya kusudi amani iweze kurudi kunako komine yetu ya Bulengera, paske tulikuwa tumemaliza uturi ya simwa amani na iko mkomine, na tunaita waongozi waweze kuendelesha hiyo strategia ambao waliweza kutumikisha kusudi tuweze kumaliza hizo siku na hakuna makaa kama hiyo ambayo tumeweza kuishi kunako komine yetu ya Bulengera. Na vile tunaita waongozi waweze kufanya maankete kusudi wa auteur wa hiyo acte waweze vraiment kunaswa, na hii fois watanaswa waweze kurepondre kuma acte zao. Ni kwetu vile kuita population ya mkomine ya Bulengera kubakia vraiment trop trop vigilante na kuweza vile kuendelesha collaboration na waongozi kusudi wakati kunaweza kuwa cas suspect, kunaweza kuwa mouvement suspect, tuweze kuwa tayari kuidenoncer avant l'état.
Wanamemba wa familia ya Muhanga waomba viongozi mjini Butembo kuhakikisha kufanya utafiti ili kujua nini ndicho hasa sababu ya hawa majangili kuja kumvamia usiku baba huyo. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na mwishowe ni jimboni Tanganyika ambako mtu mmoja mwenye ukadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 amejeruhiwa vikali na kulazwa kwenye hospitali kuu ya Kirungu, hivyo ni kisha kupigwa visu nao majambazi ambao bado kujulikana mpaka sasa usiku wa kucha siku ya Jumatatu ya tariki 19 Februari mwaka 2024 katika kitongoji cha Kirungu. Mwenzetu wa huko Moba Isidore Kashulwe ana ripoti kamili.
Mtu mmoja wa kiume mwenye umri wa miaka 25 kwa majina Kateleka Poma analazwa hospitalini kuu ya Kirungu kwa ajili ya matibabu husika. Huyo ameumizwa na majambazi waliokuwa na visu usiku wa Jumapili kuamkia siku ya Jumatatu Februari 19 mwaka 2024 nyumbani kwake katika mtaa wa Kibya, kata Kirungu, kitongoji cha Kirungu, tarafani Moba, mkoani Tanganyika. Ingawa majonzi kutiririka na damu inamwangika, raia hawajui ni wapi kuripoti au kutoa mashtaka. Amedai mwanga kwenye vyombo vya habari katika hospitali huko ambako amelani hali hiyo.
Balikatakata omundu alikata Akakata humu, akakata humu mavu humu shingo, na anakuwa na nguvu, anafika tu anakata kidogo, prr, damu inatoka. Akabosha, mbona ukati wewe kata kushingo huku hivi? Akasema wewe tumkate hapo, tumuue, tumuache tu hivi. Basi tushapata hata kitu, tumuache tu. Ule mwingine alipaswa tumuue, tumwache, tuwamuua. Ndio pale pale alianza kufika kisu. Niona sikia tunasema hapa hivi sasa naniacha ile nani ndio pa wakanibamba mshipi moya hivi. Nilikuwa na mshipi moya nianza kupata pa usasa kabumbu wa ble, wakanibamba wakanifunga humu mkingo mpaka huko. Nikaacha kusema
Majambazi hao wamefaulu kupora kiasi cha pesa 98,000 ya kikongomani kabla ya kukimbia, ameshuhudia Mwanga.
jama picha omwe ilikuwa nona ntwimi ndio bakabeba bakatia vitu bakatiri bakatia vitu vile madesa.
Mwisho Mwanga amefahamisha kama amekutwa amefungwa miguu na mikono asubuhi mwa siku hii ya Jumatatu Februari 19. Upungufu wa usalama usababishwa na majambazi wenye kutumia bunduki ya vita na za kemikali wasiofahamika bado unaendelea kuonekana tangu mwanzoni mwa mwaka 2024 tarafani Moba. Nikiripoti kutoka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Na ni kwa ripoti hiyo ya kwake Isidore Kashulwe kutoka Moba ndiko naweka nanga uchambuzi wa habari siku ya leo. Jina langu Grace Pascal, nilisaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi. La ziada sina, kwa heri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.